Mimi naitwa Dakota Dakoko de la Vida Abracadabra. Le Maitre le Double de Mer. Ndiye ambaye kesho nitashika mic pale. Kama kawaida wananchi wanajua shughuli yangu, na ambacho mimi nataka niwasihi na niwaelekeze waendelee kusikiliza ile nyimbo ya Yanga ambayo ipo YouTube, Yanga Anthem, wasikilize nyimbo. Kesho tunataka kufanya vitu kimataifa. Unajua sisi kila siku huwa tunasogea. Kama nyinyi wafuatiliaji wa haya mambo mliona Mwananchi ilivyoanzaga, na nina hakika mnaona kila siku kila mwaka graph inazidi kwenda juu. Kwa hiyo kesho kuna wakati tutazima mziki, tutazima kila chombo uwanjani, tunataka wananchi waimbe wimbo wa Yanga wao wenyewe, hakuna kutegeana. Na sasa hivi wale wananchi ambao wanategea na kuja na box la mayai visa. Nikikuona juu mimi uimbi na kuletea yai visa pale useme nalo. Kwa hiyo unatakiwa uimbe nyimbo ya Yanga, ufurahi, ile ni sikukuu. Kwa hiyo kama sikukuu ni lazima twende kisikukuu, ufurahi na linginelo ambazo nianikize. Hata kama hujapata jezi, vaa njano na kijani. Ni marufuku kuvaa rangi tofauti ambayo haina njano na kijani. Huna jezi, usituvalie jezi ya Arsenal, ni bora ukatafute t-shirt ya njano. Hizi jezi kuna zitafikia wakati zitamwagika, wote mtakuwa nazo. Ni namna tu ya upatikanaji wa usafiri na nini. Yaani kuna vitu vingi sana. Sidhani kama management ya GSM ilikuwa inatamani eti itoe jezi ndogo, hapana. Ni kutoka tu na hali ambazo zilizopo, pia kuwaogopa watu wa Pirates tena, si unajua watu wa kuchapisha. Umeona, ndio maana mzigo unatoka surprise. Ukiutoa muda mrefu hapa tungelia. Tungekutana na fake kibao. Kwa hiyo jezi zitakuwepo za kutosha baada ya muda mfupi, lakini kesho vaa jezi yako ya zamani, kama una mpya hata vaa ile ya zamani ya nyuma ya mstari wa katikati, ama t-shirt yako ya njano ama ya kijani. Tukutane kwa Mkapa, uwanja tushaujaza, twende tukamalizie.
Okay, Manara ni ndugu yetu, ni mwenetu, amekuja nyumbani of course. Wewe unajua Manara ni nani yani, aje Manara, si ndio?
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo kuwa Simba sio solution kwa sababu kwanza alikuwa kazini, sio? Alikuwa kazini lakini amerudi Yanga kama nyumbani, lakini pia amekuja kufanya kazi kama alikuwa anaifanya Simba, lakini pia kaahidi atafanya mara 10 ya pale.
Mhm.
Kwa hiyo wewe pata picha kama alikuwa anafanya Simba vile, alafu Yanga amekuja anakuja kufanya mara
Mm.
Muonekano.
ya anakuja kufanya mara 10 ya vile. Imagine wewe unaonaje hicho kitu?
Mm.
So
Kwa hiyo unahisi atakuwa na mchango mwingine mkubwa tofauti na vile ambavyo Yanga ilikuwa?
kubwa zaidi.
Mm.
Yaani mategemeo yangu ni mchango mkubwa zaidi anakuja, kwa sababu hakuna mtu ambaye anabisha Simba toka hapo walikuwa hawana fans wengi ambao wanaifuatilia, lakini umeona takriban miaka 4 5 nyuma Simba ukiangalia uwanjani ndio timu ambayo inasemekana inajaza watu wengi kwa ukanda wa East Africa. Nani alifanya hicho kitu? Ni Haji, au sio bwana? So amekuja kwetu sisi tumempokea na tunahitaji afanye mara 10 vile alivyokuwa anafanya Simba na kama alivyoahidi, na tunaamini kuanzia kizazi cha leo, yani yule mtu ambaye yuko tumboni mpaka anayekuja atakuwa Dar es Salaam Young Africans.
Unazungumzaje baadhi ya mashabiki wa Yanga ambao wao hawajaipokea kwa namna jinsi ambavyo wanaielekea?
Ya, unajua kila mtu ana mtazamo wake, na ndio maana utakuta hata darasani mnakuwa watu 200, of course wanafaulu watu 20. Kwa nini? Yaani mwalimu anatoa somo lile lile moja lakini uelewa tofauti. Kwa hiyo hiyo mimi siwezi kuwasemea wao na siwezi kuwachukulia kama ni watu wabaya. Yaani ni mtazamo wao. Watabaki hivyo na itakuwa hivyo. Lakini actually Manara kashakuja, ni mtu mkubwa kwenye sehemu ya media na mtu mkubwa kwenye sehemu ya hamasa. Sisi tumempokea na tunampa support kama Young Africans.
Sawa. Unazungumzaje sasa tuje kiufundi, kwa sababu hapa katikati kulikuwa na usajili na mmesajili wachezaji wapya, unaitazamaje sasa hii timu mpya?
Sawa sawa. Timu mpya kwangu mimi naitazama mzuri. Kwanza angalia benchi la ufundi lilokuja. Nasreddine ni moja ya bonge makocha barani Afrika, ni makocha bora. Hiyo haina mficho. Lakini ukiangalia hata usajili tulioifanya, angalia wachezaji wa ndani, au sio bwana Mbundu, au sio bwana Bryson KMC, si unanielewa, ni wachezaji ambao tayari kwenye kikosi wanakuja kupata combination, hata mwalimu hawezi kupata shida. Lakini ukiangalia sisi Yanga tuko na matatizo kwenye sehemu ya central defenders. Of course kaondoka Lamine Moro, kaja mtu pale anaitwa Mangala, sio? Ni mchezaji mzuri national team Kongo, lakini angalia kwenye sehemu ya central midfielder tulikuwa tuna shida sehemu ya central midfielder. Tumemleta mtu kama Aucho kutoka national team Uganda, chaguo zuri, lakini angalia sehemu ya strikers tulikuwa hatuna strikers, lakini tuna mtu kama Makambo, tuna mtu kama Mayele. Of course kaondoka Kisinda, lakini tumemleta mtu kama Jesus Moloko. Ni mtu ambaye alikuwa anamweka benchi Kisinda national team Kongo. Wewe unapata picha gani hapo? Kwa hiyo si tunafurahi tu, tuko vizuri yani, wala tuna shida.
Okay.
Yeah.